Wa raha ameingia.
Zina burudani.
Sasa hivi kwanza sasa hivi tutasitisha kumuongelea yeye, ndo ataongea mwenyewe viwanjani.
Azana nini?
Kicheko kile cha hali sasa paka hali ya wewe papa ndo kicheko chake kile.
Kicheko kile.
Kile ndo kicheko chake.
Kwani nyie hamuwezi?
Kile kicheko cha msemaji.
Sisi ni wazee wa Ugwadu hivi.
Kuna mchezaji amekuja pale anacheza namba ana Fred Ugwadu.
Fred Ugwadu.
Kama una striker wako njaa njaa, kama una striker hana nguvu, hana ugali, simlete. Kuna watu watajuta kupanda, kuna timu imepanda ligi. Kuna watu watajuta kucheza ligi ya NBC.
Taasisi yote duniani ambayo ina watu, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba wanalinda afya za wale watu. Na sisi tunaamini kwamba kuna wahitaji wengi ambao wanahitaji support. Unajua sisi tunatoa burudani, ndio maana tumemleta Makudubela, vile vile tunatoa msaada kwa ajili ya wale ambao wana changamoto mbalimbali za kiafya. Duniani hakuna kitu mwanadamu unaweza kumpa mwanadamu mwenzio chenye thamani kuzidi damu. Kwa sababu hakuna sehemu yoyote, unajua mimi nikikunyima wewe hela unaweza kwenda kutafuta hela popote, unaweza ukaiba na ukapata.
Na ukapata vizuri tu.
Lakini damu, hakuna fundi anayekutengeneza damu. Kwa hiyo unapotokea mtu akatoa damu kwa ajili ya kumsaidia mtu mwingine, hiyo ina thamani kubwa sana. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifanya hili kwa sababu tunatambua tukitoa burudani, lakini kama tutoa burudani watu wanateseka hospitalini kwa kukosa damu, bado tunakuwa hatujamaliza kiu ya wananchi. Ndio maana tumekuwa tukifanya hili kwa ajili ya kuchangia damu.
Tumekuwa tukitoa raha kila sehemu, lakini kama hujaisaidia jamii, kama hujaifikia jamii kwa hiki ambacho tunakifanya, basi hatujawafikia wananchi. Na uzuri tuna rais ambaye anafahamu namna ambavyo ya kuwajali wananchi. Hata sisi wafanyakazi wake tukijisahau, anatukumbusha. Kialwatan, Rivaldinho, Ally Kamwe, nendeni kwa wananchi hivi sasa. Anajua wananchi na anajua kuwajali wananchi. Na kikubwa zaidi imeletwa raha. Yaani licha kufika katika jamii, kutoa kile ambacho jamii.
Kwenda kufanya kampeni, mara mchezaji kwenye sisi wachezaji kazi yao nini sasa? Sio pre-season. Hakuna mchezaji anayezurura sisi.
Sasa wanaenda na timu.
Nyinyi waandishi si mnafuatilia mambo jamani.
Wachezaji wetu wapo kambini.
Wachezaji sasa hivi wako wapi?
Wapo kambini.
Wapo kambini.
Kama hayupo kambini mchezaji manake labda amebanwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, si ndio? Au ana dharura. Sasa hivi ni muda wa kuzurusha wachezaji kwenye jua kama hili. Lili jua kwa mfano hili jua hili.
Ili jua la daa hili kaka hili.
Mchezaji ateseke msimu mzima kwenye viwanja, uje mtese na kwenye majukwaa kweli? Tusikitike.
Jamani, si tunafikiri tunaweza tukaenda.
Jamani sisi tuna nini? Hapa tuende
Watu wanachangia damu pale.
tukamwone Skudu.
Hivi baba
Skudu ameamka vizuri.
Mmemwona na sasa mjamwona?
umechangia damu?
Mimi nishachangia.
Hatujamuona, tulijua mnakuja naye hapa kwenye nani.
Mbona sijakuona umetoa damu?
Subiri.
Mbona sijakuona kama umechangia?
Ulichelewa?
Ah, kwa umechangia?
Nicheke.
Sasa saizi ataenda wapi? Yaani haijulikani ataenda wapi.
Nani?
Tunadhani vipi wa Jangwani
Nani
Kuna kitu anaongelea huyo, kuna mchezaji sijui kamalizana na klabu
Kuzuni.
kuna tajiri kasema.
kubwa huko Afrika sijui vipi, kuna tajiri ameongea.
Kaachwa huyo mchezaji.
Uzuri wa tajiri.
Sasa si kaachwa si wa nini?
Kamalizana na klabu kubwa Afrika.
Bwana, nataka nimwambie kitu kimoja.
Hamtaki nyie?
Akaachwa si wa nini?
Unaweza kukuta baadaye tajiri akaposti kingine. Amekata
Alafu
Nyie hamtaki?
nini?
kumbe yeye anataka kutuchonganisha sisi.
Nyie hamtaki?
Yaani asimange wale aje tusimange na sisi.
Nyie hamtaki kwani?
Nani?
Yule aliyemalizana na klabu kubwa.
Sisi tushamaliza usajili. Tushamaliza usajili. Au tunaruhusu kusajili 15?
Ah, kwa kama sheria zinaruhusu.
Si wengine mnawagawa kwa mkopo.
Amna, sisi tutatoaje kwa mkopo? Sisi ukiwa ni either uondoke ubaki. Kutoka mkopo manake huyo mchezaji ameomba au umemwombea? Kwa mchezaji ameombewa kutoa mkopo.
Najaombea.
Amemalizana.
Basi maliza nao. Sawa. Sisi tushamaliza na sisi usajili wetu.
Watu wakawa wanajiuliza au
Sisi ngoja, sisi hatusajili kwa mihemko, hatusajili majina ya wachezaji, hatusajili mchezaji klabu anayotoka. Yaani ni kama star amemwacha mwanamke ukataka kwenda kumuoa. Ni kama unataka tufate hiyo trend. Wewe ngao niulize, wangapi walikuwa wanamfahamu Mayele kabla ya kuja hapa? Mlikuwa mumfahamu? Diarra kabla ya kuja hapa nani alikuwa anamfahamu? Musonda kabla ya kuja hapa nani alikuwa anamfahamu?
Hakuna.
Sisi tusajili majina, sisi tunasajili project, tunaangalia tuna project, huyu mchezaji anatufaa, tumemleta. Yule Max yule si mnamchukulia hapo hapo kwa sababu yupo kwenye media yule si nini? Mbappe wa Kongo.
Mbappe. Asu Mbappe.
Messi na mimi. Kwa hiyo sisi hatusajili kwa sababu eti katoka Al Ahly, si katoka Mamelodi. Nyie Nabi mlikuwa mnamjua? Kabla hapo Nabi alikuwa na mafanikio aliyokuwa nayo?
Maisha.
Yo,